Hifadhi ya Kigosi ina vivutio vya aina nyingi. Kuna msitu wa miombo ambao umebeba karibu 60% ya hifadhi. Katika barabara zetu za ndani ya hifadhi ndimo ambamo Mtemi Mirambo alikuwa anapita akitokea maeneo ya Ushirombo kwenda kuelekea Tabora. Lakini pia ndani ya hifadhi tuna eneo ambalo lina kanisa ambalo linasadikiwa kujengwa mwaka 1891. Ni kanisa la wamisionari wa Katoliki wa Faransa ambao walikuja ndani ya hifadhi.
Tumepata nafasi ya kuja kutembelea katika hifadhi ya taifa ya Kigosi. Tulikuwa na lengo la kujifunza kuhusiana na misitu pamoja na utalii. Rais yetu amefanya uzinduzi wa filamu ambayo inahusiana na Royal Tour. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi tumekuja leo hapa kujifunza.
Ni jambo ambalo ni jema kabisa kwa wanafunzi kufundishwa kwa vitendo wakaweza kuona, kwa sababu unapofundisha tu darasani pasina vitendo vya kuona watoto inakuwa ni shida kidogo.
Kulikuwa na wananchi wanaishi maeneo yale pale. Siku moja kuna mvua ilinyesha, mvua kubwa sana, kutokea na mfuniko mengi ya kutosha. Pia watu walipigwa na radi sana, wakaamua kutafuta sehemu ya kuja kujihifadhi. Walikuja kwenye hili jiwe ile hapa, wakaja kujihifadhi kwa ajili ya kujikinga mvua na hiyo radi.